Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu wa miungu, tunakuinua juu Alfa na Omega. Pokea sifa, unastahili Baba. Sifa zetu hatuipi miungu, ni takataka. Sifa zetu tunakupa wewe Mungu unayeishi, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu. Pokea sifa, unastahili. Sante Baba kwa kutununua kwa thamani, kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Umetununua makabila, mataifa na kila rangi. Umetubadilisha, tumekuwa ni watoto wako sasa. Umetugonga muhuri wa damu yako, kwa kuwa Baba umefanya agano nasi la milele. Baba, tunakushukuru kwa upendo. Sante Baba kwa kuwa unatulinda. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante Alfa na Omega. Sante mwanzo na mwisho. Sante Baba kwa upendo huu. Pokea sifa Mungu wa miungu. Pokea sifa mwamba wa kale. Pokea sifa Simba wa Yuda. Unastahili Baba. Sante, tunakushukuru. Sante kwa kutupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Baba, tunakushukuru. Sante pia kwa kutukutanisha kwa ajili ya jina lako, ili tupate kusikia neno lako lipate kutujenga nafsi na roho zetu. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Ninaachia damu yako ya thamani ipite katika mioyo, ipite katika nafsi, ipite katika akili na ufahamu wa watoto wako, iwatakase na kuwaweka tayari kwa ajili ya chakula ambacho ni neno lako Bwana ulichokiandaa siku ya leo kwa ajili ya watoto wako. Sante Mungu mwenye nguvu, hata mimi Baba ninaomba ukanitumie sasa, katumie kinywa changu, akili na ufahamu wangu, nafsi na roho yangu Baba, ukaseme na watoto wako kupitia mimi. Sante, ninakushukuru Baba. Sante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ninafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mtu huyu. Nasambaratisha kila michoro, kila maagano yaliyofanywa kinyume na mtu huyu kwa siku ya leo Baba, ninayasambaratisha na kuyaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba Baba siku ya leo tuanze pamoja na wewe na tumalize pamoja na wewe. Tunapoingia na kutoka popote pale, damu yako ikatufunike Baba. Siku ya leo tumeanza na wewe na tunamaliza na wewe, Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Bwana Yesu, asante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema kuharibu na kufuta vikao na michoro ya uovu maishani mwetu kwa mwaka 2025. Ninarudia tena, kuharibu na kufuta vikao na michoro ya uovu maishani mwetu kwa mwaka 2025. Tutasoma kitabu kitakatifu Luka sura ya 22 mstari wa 2 hadi wa 6, lakini pia tutasoma kitabu cha Danieli 6, Danieli sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 15. Limebeba somo letu la leo, kuharibu na kufuta michoro na vikao vya uovu maishani mwetu kwa mwaka 2025. Tunafurahi tumeingia mwaka mpya. Tunafurahi tumeingia lango jipya. Tunafurahi Bwana ametuvusha na sisi tumekuwa wamojawapo kuingia mwaka huu 2025. Lakini katika ulimwengu wa roho si wote wanafurahia kwako wewe kuvuka mwaka huu. Yamkini ni kwa neema ya Mungu tu imekufunika na wewe umekuwa ni mmojawapo, na sisi tumekuwa ni wamojawapo, tumevuka. Lakini laiti tungeonyeshwa katika ulimwengu wa roho mitego iliyotegwa, mishale iliyorushwa, ajali zilizopangwa kwa mwaka 2024 juu yako, wakijua kabisa avuki Disemba, wakijua kabisa Januari hataingia. Lakini ashukuriwe huyu Yesu anayetulinda usiku na mchana, anatutazama kwa jicho lake watoto wake usiku na mchana, malaika zake wakiwa bize usiku na mchana kutulinda tunapoingia, tunapotoka, tunavyokula, tunavyovaa, tunapotembea, anatulinda hata pale tunapolala, kwa sababu unapokuwa umelala katika hali ya kiroho unaonekana kama ni mtu aliyekuwa amekufa. Maana wapo wanaopitiliza usingizini kifo, mtu haamki. Kwa hiyo inapofika ule muda wa kuamka, Bwana anaturudishia uhai tena, anaturudisha tena watu wetu wa ndani. Embu rudini sasa katika miili yenu mkaendelee kuishi. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu anavyotupenda, pamoja na kwamba tunamkwaza mara nyingi, tunatenda dhambi mara nyingi, tunamrudisha msalabani mara nyingi, lakini yeye ni Mungu ambaye ni pendo, anatupenda wanadamu. Na ndio maana anatupa nafasi na kibali cha kuona siku nyingine. Ametupa nafasi na kibali cha kuona mwaka huu. Hivyo lazima tujue tumeingia huu mwaka sawa, lakini si wote walitamani uingie mwaka huu. Si wote walifurahia uingie mwaka huu. Ndio maana somo la leo, kuharibu na kufuta vikao na michoro ya uovu maishani mwetu kwa mwaka 2025. Nitasoma kitabu kitakatifu Luka 22 mstari wa 2 hadi wa 6. Luka sura ya 22 mstari wa 2 hadi wa 6. Imeandikwa, makuhani wakuu na waalimu wa sheria wakawa wanatafuta njia ya kumua Yesu, lakini waliwaogopa watu. Basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda akajadiliana na makuhani wakuu na walinzi wa hekalu kuhusu atakavyomsaliti Yesu kwao. Nao wakafurahi na kupatana naye kumlipa fedha. Yuda akakubali na akawa anatafuta nafasi nzuri ya kumkabidhi kwao bila umati wa watu kujua. Narudia tena. Makuhani wakuu na waalimu wa sheria wakawa wanatafuta njia ya kumua Yesu, lakini waliwaogopa watu. Basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda akajadiliana na makuhani wakuu na walinzi wa hekalu kuhusu atakavyomsaliti Yesu kwao. Nao wakafurahi na kupatana naye kumlipa fedha. Yuda akakubali na akawa anatafuta nafasi nzuri ya kumkabidhi kwao bila umati wa watu kujua. Lakini tukija kusoma katika kitabu kitakatifu Danieli sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 15 imeandikwa, muda si muda Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Hivyo mfalme akainua kumpa uongozi wa ufalme wote. Wale wakuu pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu, hakupatikana na kosa wala hatia yoyote. Ndipo wakapatana hivi: hatutapata kisingizio chochote cha kumshtaki Danieli isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Basi hao wakuu na maliwali kwa pamoja wakamwendea mfalme na kumwambia, uishi e Mfalme Dario, sisi wakuu uliotuweka wasimamizi, maliwali, washauri na wakuu wa mikoa, sote tumepatana kuwa inafaa e mfalme utoe amri ya kuhakikisha inafuatwa kikamilifu. Amuru kwamba kwa muda wa siku 30 kusiwe na mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, e mfalme. Mtu yeyote atakayevunja sheria hii na atupwe katika pango la simba.
Hivyo, e Mfalme Dario, utoe amri hiyo na kuitia hati sahihi yako ili isibadilishwe, nayo itakuwa sheria ya Wamedi na Wapersi, sheria ambayo haibadilishwi. Hivyo Mfalme Dario akaitia sahihi hati ya sheria hiyo. Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake ghorofani katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofunguka kuelekea Yerusalemu. Humo Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku, akamwomba na kumshukuru Mungu wake. Watu wale waliofanya mpango dhidi ya Danieli waliingia ndani, wakamkuta Danieli akiomba dua na kumsihi Mungu wake. Basi walikwenda kwa mfalme na kumshtaki Danieli kwa kutumia ile sheria wakisema, Mfalme Dario, je, hukutia sahihi hati ya sheria kuwa kwa muda wa siku 30 hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yoyote au kwa mtu yoyote isipokuwa kwako, e mfalme, na kwamba yeyote atakayevunja sheria hii atatumbukizwa katika pango la simba? Mfalme akaitika, hivyo ndivyo ilivyo, kulingana na sheria ya Wamedi na Wapersi ambayo haiwezi kubadilishwa. Wakamwambia mfalme, yule Danieli aliyekuwa mmoja wa mateka kutoka nchi ya Yuda hakuheshimu wewe mfalme, wala haitii amri uliyoitia sahihi. Yeye anasali mara tatu kila siku. Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli ili aendelee kujaribu mpaka jua likatua. Wale watu wakamwendea mfalme Dario kwa pamoja na kumwambia, e mfalme, ujue kuwa hakuna sheria wala amri yoyote ya Wamedi na Wapersi inayoweza kubatilishwa baada ya kuwekwa na mfalme. Kwa hiyo tunaona somo letu la leo linasema kuharibu na kufuta vikao na michoro ya uovu maishani mwetu kwa mwaka 2025. Yamkini kuna michoro mingi, kuna vikao vingi vilifanyika mwaka 2024. Yamkini wengine mliwekewa deadline kwamba mwaka 2024 utaumaliza. Yamkini wengine na majeneza yalitengenezwa kabisa kwamba tutamzika tarehe fulani, kwa sababu kabla hujauliwa, kabla mauti haijakukuta mwilini, inaanzia rohoni. Wanakukamata rohoni, wanakunyonga rohoni, wanakuchinja rohoni. Umeshakufa ndio inatokea mwilini, aidha umegongwa na bodaboda au umekatiliwa mbali au umenyongwa na mtu au ugonjwa tu, kichwa kimekuuma ghafla, damu zinakutoka puani, kifo kimekukuta. Ndivyo. Lakini kabla ya hayo yote ulikuwepo, upo mchoro, ukapangwa utakufeje kufeje, ugonjwa upi au kifo kipi kitakupata, aidha kwa ajali au kwa kuumwa au usingizini tu umelala umeshindwa kuamka. Lakini haya yote yalipangwa kabla, na tarehe ikapangwa kabisa, tarehe fulani ndio siku yake ya mwisho, mwezi fulani ndio mwezi wake wa mwisho. Yamkini unatembea, lakini aliyechora mchoro anajua kabisa kesho afiki. Lakini tunamshukuru huyu Yesu, anatupenda, anatulinda, anatutetea, maana yeye ni mtetezi wetu aliye hai. Tumesoma vitabu hivi viwili, Luka 22 mstari wa 2 hadi wa 6, lakini Danieli sura ya 6 3 mstari hadi wa 15. Tumeona habari ya Yesu, lakini tumeona habari ya Danieli pia. Tunaona haya yote kulikuwa na vikao na michoro ya uovu. Kwa sababu yamkini unajiuliza kikao ni nini? Kikao ni mkusanyiko baina ya pande mbili au watu zaidi ya mmoja. Kunakuwa na pande mbili au watu zaidi ya mmoja. Naweza kawa fulani na fulani wamekaa kikao, wanajadili mpango wa kumharibia fulani. Kwa hawa wakikaa, wakipatana, wakikubaliana, kile ni kikao ambacho kimewakusanya hawa watu wawili. Lipo kusudi la wao kukusanyika, kwa sababu kila mkusanyiko lazima uwe na kusudi, lazima uwe na sababu.
Na hii sababu lazima itafutiwe majibu yake ya mwisho, itafutiwe solution yake ya mwisho. Kwa hiyo tunaona kikao ni mkusanyiko baina ya pande mbili au watu zaidi ya mmoja. Kikao ni maongezi yanayohusu jambo fulani linalotafutwa maamuzi au makubaliano baina ya jambo hilo ili utekelezaji uanze fanyika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, lakini matokeo ya utekelezaji huu yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Wanaweza wakakaa katika vikao vyao sirini. Mtu anaweza akakutana na mwenzake, tukutane sehemu fulani, tukae tumjadili fulani, tutamwangusheje, tumjadili fulani, tutamuueje. Walikaa wakapanga, walipokaa walipanga, wewe ukiwa hujui. Lakini matokeo ya kile kikao, matokeo ya kile walichokitengeneza yanakuja kutokea mwilini, ambayo yanaonekana kwa macho ya nyama, ambayo wewe aidha utayaona, watu wako wa karibu aidha watayaona, wanaokuzunguka aidha watayaona. Kwa hiyo tunaona kwamba kikao kinapokuwa kimekalika, kunakuwa na jambo wanalijadili, wanapatana. Wakishapatana, nini inatokea? Action inaanza. Sasa tuanze kufanya hivi, tuanze kutekeleza hili, lakini matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana tunaona hata vikao vya wachawi wanakaa sirini, wewe ukiwa hujui, wanakujadili, wanasema angalia, amemnunulia mtoto wake viatu, lakini mimi mwanangu viatu hana. Wanakushtaki hivyo kwa kosa ambalo kwa hali ya kawaida ustahili kabisa kabisa kuhukumiwa, ustahili kabisa kuadhibiwa, kwa sababu mwisho wa siku pesa ni zako. Nasema kila siku anakula nyama nyumbani kwake, mimi kwangu hata chakula sina. Ameenda kukushtaki katika vikao vya wachawi wenzake, na haya mashtaka wanayashtaki, wanampelekea baba yao wa uovu, kwa sababu baba yao wa uovu yeye anachoangalia ili mradi tu shtaka, iwe ni kosa lako isiwe ni kosa lako, yeye anakubeba tu, yeye anakuadhibu tu. Lakini tunaona mtu anaenda kukushtaki, mtoto wake amenunuliwa uniform za shule, amenunuliwa begi zuri la shule, ana viatu, lakini mwanangu uniform ana, begi ana, viatu ana. Lakini wanauliza sasa tumfanyeje? Mwanaye afe au yeye afe? Lakini ukiangalia fedha ni zako, ulizitolea jasho, ulizipigania, una haki ya kuzitumia vile utakavyo, lakini kwa sababu tu ya wivu, kwa sababu ndio mzizi mkuu ambao baba yao ameupanda ndani yao, wivu, hii inakuwa ni chanzo cha kufanya vikao vingi, wengi wakae kwa ajili ya kuharibu. Lakini nyuma ya hivi vikao, nguvu ya wivu iko nyuma yao, roho ya mauti iko nyuma yao, na kuzimu inaambatana nayo, kwa sababu kuzimu na mauti zote zinatembea pamoja, zinafanya kazi pamoja, kwa sababu mauti haiwezi kufanya kazi iwapo kuzimu haipo, kwa sababu mauti itakuua, lakini swali ni je, ukifa unaenda wapi? Unaenda kuzimu, iwapo umekufa ukiwa mwenye dhambi. Kwa hiyo tunaona vikao vya uovu vinafanyika sana katika ulimwengu wa roho, vingine vinafanyika katika ulimwengu wa mwili. Watu wanakutana katika maeneo ya kimwili, wanajadili juu ya jambo fulani, lakini matokeo yake yanakuja kutokea ambayo yanaleta uharibifu kwa mtu, uharibifu kwa watu, uharibifu kwa jamii, uharibifu kwa nchi, uharibifu kwa taifa. Tukijaribu kuangalia angalia hapa, tunaona Yuda na wakuu na makuhani, majemedali walipanga jinsi ya kumkamata Yesu, walipanga jinsi ya huyu Yesu afe. Lakini angalia Yuda akiwa ni mmoja wa hao mitume 12, mmoja wa hao askari wa Yesu 12, ambaye Yesu alimwamini, ambaye alikuwa yuko karibu na Yesu, ambaye alikuwa anajua muda gani Yesu anaenda kuomba, alikuwa anajua muda gani Yesu atakuwa yuko free, muda gani Yesu anaweza akamkamata. Ndio maana andiko linasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Anayekuangamiza hatoki mbali, anatoka karibu na wewe. Na ndio maana tunaona wengi wanaodondoshwa, ukiangalia sababu ya kuanguka kwao ni watu wao wa karibu. Wale wa karibu wana mchango mkubwa sana wa kukupandisha, Wana mchango mkubwa sana wa kukudondosha, wana mchango mkubwa sana wa kukuharibia. Na ndio maana tunaona hapa jinsi ambavyo Yuda alienda yeye mwenyewe kwa hawa wakuu wa makuhani, majemedari, na kuwaambia, jamani, huyu mtu mimi namjua, ninamfahamu, najua muda wake, muda gani mnaweza mkamkamata watu wakiwa hawako pamoja naye, muda ulio mzuri. Lakini huyu Yuda hakuwa yeye, bali alifungua mlango wa tamaa, na huu mlango wa tamaa adui akapata kuingia. Ndio maana tunaambiwa fungeni milango yenu, msimruhusu adui, funga milango yenu. Kwa hiyo alipofungua mlango, adui alimuingia. Tunaambiwa pa shetani adui alimuingia. Alivyomwingia akajenga mawazo ndani yake, hivi kwa nini usimkabidhi huyu Yesu? Utapata fedha. Na ndipo alipoenda akawaambia, jamani, mimi najua niko tayari kushirikiana na nyinyi kuwaambia muda gani ambao mnaweza mkamkamata mtu huyu. Na ndipo walimpatia fedha, lakini hata zile fedha hazikumsaidia. Angalia, adui anakusababisha ufanye jambo, alafu baada ya jambo analeta regret ndani yako, na hii regret inakuja baada ya adui kuondoka. Anafanya uovu, alafu anakuacha peke yako, ile aibu, masononeko, shida, tabu, unabaki peke yako ukiwa na majuto ambayo ni mjukuu. Kwa hiyo tunaona Yuda huyu alivyomsaliti Yesu, nini kilitokea? Ufahamu wake ulirudi, adui alimwacha, akajua nimefanya dhambi kubwa sana, nimemsaliti mtu asiye na hatia. Yuda alilia sana, akaamua kurudisha zile fedha, akawambia hata hizi fedha zenu mlizonipa sizitaki, na mwisho wake aliamua kujiua. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona mchoro wa uovu. Yuda asingemsaliti Yesu, Yuda asingetumika kuwa chanzo cha hawa kumkamata Yesu, Yesu asingekamatwa. Lakini hili pia ilikuwa lazima litimie, kwa sababu Yesu asingekufa msalabani, ufalme wa mbinguni usingefunguliwa hapa duniani, kwa sababu ufalme wa mbinguni ulikuwa umeondolewa. Dhambi ilipoingia, ufalme uliondolewa. Dhambi ilipoingia, mpasuko ulitokea kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Yesu aliporudi, alipoamua kuja ili afe amwage damu yake, damu yake ilikuwa itukomboe, ituoshe uovu wetu, ifute dhambi zetu, iondoe uadui kati yetu na Mungu, irudishe muunganiko kati yetu na Mungu. Na ndio maana Mungu anapotuangalia sisi anamwona Yesu ndani yetu, anamwona Yesu ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imetupa uhai. Yesu ametupa uhai wake, tuna share uhai pamoja na Yesu, ndio maana tuko hai, tunaishi. Kwa hiyo tunaona mpaka hapa Yesu alipokufa tukakombolewa wanadamu, ufalme wa mbinguni ukarudi tena duniani, tukarudishiwa mamlaka yale tuliyopewa, tuliokuwa adui ametunyang'anya ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za ule adui. Baada ya Yesu kutimia pale msalabani, tulirudishiwa hizi nguvu, mamlaka, uwezo na utiisho. Tulirudishiwa tena title ya kuitwa taifa takatifu, raia wa mbinguni. Tulirudishiwa tena kupitia Yesu. Tunapompokea, tunamkiri, tunapata hivi vitu ambavyo tulikuwa tumevipoteza. Lakini sio tu kwa Yuda peke yake. Embu angalia kwa huyu Danieli. Alikuwa ni mcha mwema, alikuwa ni mpole, alikuwa mwenye roho njema. Hapa wanasema Danieli aliyekuwa na roho njema. Hii roho njema ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, alikuwa akimwongoza. Danieli alipewa nafasi kubwa sana, lakini angalia wale walio chini yake, wivu, wivu, walikaa wakapanga, tuchole mchoro wa uovu, wakapanga tufanye vikao vya uovu. Walikaa vikao vya uovu, wakachora mchoro wa uovu. Huyu Danieli tunamharibieje? Huyu Danieli tunamuueje? Huyu Danieli tunamdondosheje? Ndivyo yamkini nao umepandishwa cheo, wanapanga huyu mtu tunamchomoeje hapa, tunamdondosheje, tunamchafulieje, tunamharibieje huyu mtu. Si kila anayekuchekea cheko lake linatoka kweli moyoni. Laiti tungefunuliwa mioyo ya watu, nakuta mtu anakuchekea lakini mkononi kashika kisu.
Mtu anakuchekea mkononi kashika panga, mtu anakuchekea kashika sumu, anasubiria ni saa ngapi atakula chakula ni mwangamizi, niweke hii sumu afe. Upo katika uongozi, una nafasi nzuri katika uongozi, za serikalini au katika huduma, si wote wanakufurahia, si wote wanafurahia hatua unazozipiga, si wote wanafurahia baraka ulizopewa, si wote wanafurahia mafanikio uliyopewa, si wote, si wote. Angalia hata Yesu, title aliyokuwa amepewa, ambao ni Mungu, alikuwa ndugu zake waliozaliwa tumbo moja walikuwa wanajua, kwa sababu mama yao aliwaambia, jamani, huyu amezaliwa ni mtakatifu, hajatoka katika viuno vya baba yenu, ni mtakatifu huyu. Hii mimba nilibeba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini hata ndugu zake wale walimdharau, na hata hawa ndugu zake si wote waliofanikiwa kuingia ufalme wa mbinguni, walijifungia mlango wa ufalme wa mbinguni wao wenyewe. Kwa ndivyo tunavyoona kwamba huyu Danieli alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na roho njema, roho ya Mungu. Mungu alimjaza maarifa, alimjaza hekima. Mungu anaweza akakujaza maarifa, akakujaza hekima, watu wakakupenda, watu wakakukubali, ukawa na kibali. Si wote wanafurahia kibali chako. Ndio maana katika maisha haya tunaoishi, usipokuwa karibu na Yesu, ndio maana unaambiwa aidha chagua ni Mungu yupi unataka kulinde. Ndio maana wana wa adui wanakimbilia kwa miungu yao, wanatoa makafara, wanafanya uovu, Mungu wao anawalinda, japo ulinzi wao ni ulinzi ambao uko feki. Mtu anatembea na ilizi akisahau, anarudi mpaka nyumbani aifate, maana yeye anakuwa ni bosi wa ilizi. Ilizi inakuwa ndio kiongozi wake, kwamba pasipo ilizi basi ulinzi hauna. Lakini angalia huyu Yesu, hata unapotembea muda wowote, popote pale, Yesu yuko na wewe, ulinzi uko na wewe, unapolala, unapokula, unapoangalia, Yesu yupo na wewe muda wote. Ulinzi ambao umetugarantii 100%, sio kama kwa adui. Kwa ndivyo tunavyoona huyu Danieli, nafasi aliyopewa, walio chini yake walikasirika. Yamkini na wewe hata tu katika ndoa unapoingia, si wote wanafurahia. Wengine wanasema tumharibie, wengine wanasema hata kwenye harusi yake hamna ukaribu, hamna urafiki, lakini twende kwenye harusi tumpelekee zawadi. Na wengi waliharibiwa maisha yao kwenye zawadi. Katika zawadi zilipandwa mavitu katika zawadi, wakaweka mafundo katika zawadi. Anaingia kwenye ndoa asizae, anaingia kwenye ndoa wasiwe na amani, wakatandikane. Anaingia kwenye ndoa hata mwaka usiishi, talaka ije juu, aachike. Si wote wanaokuja kwenye sherehe wamekuja kwa ajili ya kukupongeza. Wengine wamekuja kutimiza mchoro wa uovu uliochorwa ili uje utimie. Angalia Yuda alikuwa karibu na Yesu. Angalia hata wale wanaokuja kwenye sherehe yako, na wao pia wanajifanya wa karibu na wewe, lakini nyuma ya ukaribu si wote wamekuja kwa jambo zuri, kwa mpango mzuri, kwa plani nzuri. Ndio maana tukiwa na ulinzi wa Yesu, Yesu analinda, anatupigania hata kwa yale yanayopangwa katika ulimwengu wa roho, yanakuwa yanabaunsiwa, yanakuwa yanaondolewa, yanakuwa yanaharibiwa. Kwa hiyo tunaona hapa, angalia huyu Danieli, wakasema huyu Danieli ni mcha Mungu kweli. Tukisema tumwangalie labda kwenye ulevi au labda mzinzi au chochote, ili mradi tumkamate, hatuwezi kumpata, hatuwezi, kwa sababu ni mtu ambaye ni wa haki sana. Tufanye nini? Tufanye nini? Wakasema ipo sheria ya Mungu wake inasema usimwabudu Mungu mwingine, usimwabudu Mungu mwingine, mwabudu Mungu anaishi, Mungu wa mbinguni tu. Akasema kwa sheria hii tumemkamata. Ndivyo na wewe umepata kazi nzuri, umepandishwa cheo, promotion, wanapanga tufanye nini tumvuruge na huyu bosi, tufanye nini tusababishe jambo ambalo huyu bosi atamfukuza kazi. Wengine wanasema tufanye nini, angalia amenunua gari nzuri, tufanye nini afe na Hata hilo gari asiliendeshe. Tufanye nini? Angalia, ametolewa posa, anataka kuolewa. Tufanye nini? Tumchafulie hata huyo mwanaume agaili asimuoe. Tufanye nini? Si wote wanafurahia. Angalia, walimwendea mfalme wakamwambia Mfalme Dario, weka sheria, sheria ambayo kwa mwezi mmoja siku 30 marufuku kuomba kwa Mungu mwingine yote isipokuwa kwako wewe tu mfalme. Na mfalme sheria ile ikampendeza, akasema sawa, kagonga muhuri, kaweka signature. Nini kilitokea? Danieli alikuwa ni mtu wa haki, ana upendo na Mungu wake, alikuwa anasali mara tatu kwa siku. Muda wake wa kusali ulipofika, aliendelea kumwomba Mungu wake, alipiga magoti akamwomba. Na ndivyo uone wanaochora mchoro wa uovu wanakufuatilia, wanahakikisha, je, ameshateleza, ameshadondoka? Ule mshale ule tuliourusha, lile pigo lile tuliorusha limemtandika, limempata. Walienda kumchungulia, wakamwona amepiga magoti anamuomba Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu aliweka sheria na Mungu wake. Baba, pamoja na kwamba nitakuwa busy, nitaomba mara tatu kwa siku. Kila muda ulipofika alikuwa mwaminifu, alikuwa magotini. Mungu anapenda watu wanaokuwa magotini. Nakumbuka hata na mimi kuna siku niliambiwa kuna pigo lilirushwa kwako, na hili pigo lilikuwa likumalize kabisa kabisa. Kuna mipango mingi ambayo ilikuwa imechorwa, nilionyeshwa kwa mwaka 2024, haukuwa mwepesi kwangu kuuvuka. Nilionyeshwa mambo mengi mengi mengi. Kuzimu alisema huyu tunamfuta, walishatangaza mpaka na kifo, tunamuondoa. Walipanga mipango mingi, lakini nikaambiwa ni kwa sababu muda mwingi upo magotini, muda mwingi uko magotini, na unapokuwa magotini Mungu anakufunua ya sirini, unayaharibu, unayaona kabla hayajakufikia. Hii ndio siri mojawapo, kuwa muda mwingi magotini. Angalia huyu Danieli alikuwa muda mwingi magotini, mara tatu kwa siku. Hata mchoro alipouchora ukatimia sawa, wakamtumbukiza katika shimo la simba sawa. Nini kilitokea? Mungu alifumba makanyo ya simba, fumba kinywa cha simba. Simba alikuwa na njaa, lakini alibadilishwa akawa rafiki wa Danieli. Adui zako waliochora michoro, mpango uliochora unaweza ukabadilishwa, ule mpango ukawa upande wako, badala ya kukuangamiza wewe ukawaangamiza wao. Ndio Mungu anabadilishaga hivyo. Angalia nini kilitokea. Danieli katumbukizwa kwenye shimo la simba, simba hakumzuru, lakini mfalme alihuzunika kwa sababu anampenda Danieli. Danieli alikuwa ni mtu wa haki, alijazwa hekima, alijazwa unyenyekevu, alimpenda mfalme. Hakulala. Hata asubuhi yake tunaona alienda, alimuita, akajaribu, hebu niangalie, lakini simba hajamjeruhi huyu mtu. Akamwita, e Danieli, mtu wa haki, bado uko hai? Danieli alimwambia, niko hai mfalme. Lakini nini kilitokea? Mfalme aligeuza sheria ile ile, akamwambia, hebu na nyinyi mliochora mchoro wa uovu, hebu na nyinyi tumbukieni tuone ni nani mwenye haki kati yenu, maana hawa simba hawawezi kumwacha mtu huyu hivi, yamkini huyu mtu ana haki. Hebu na nyinyi tumbukieni tuone. Kabla hawajatumbukia walishavunjwa vunjwa viuno vyao, walishatenganishwa viungo vyao. Ndivyo uone katika kila mchoro wa uovu yupo mtu nyuma yake. Angalia Danieli, sheria hii ilitengenezwa marufuku kuabudu, kumuomba wala kumsujudia Mungu mwingine kwa siku 30. Lakini hii sheria walioenda kuiomba hii sheria ni nani? Wapo, wapo hawa maliwali, mawaziri, manaibu wapo. Hata wewe, jambo lolote unapoona limekutokea, yupo aliye nyuma hilo jambo, yupo aliyesababisha hilo jambo, yupo aliyechora mchoro wa hilo jambo. Angalia hata nyumba, nyumba haiwezi kajengwa, huwezi tu ukaenda ukajenga jenga nyumba ovyo, lazima kuwe na ramani ya ile nyumba.
Atakaa mtu, atapanga jiko litakaa hapa, chumba kitakaa hapa, choo kitakaa hapa, bafu litakaa hapa, sitting room itakaa hapa, garage itakaa hapa, garden itakaa hapa. Amechora, alafu anamkabidhi ule mjenzi, jenga. Ndivyo na katika ulimwengu wa roho wanakaa kikao, wanakujadili, tumharibie hapa, tumvuruge hapa, tumdondoshe hapa, tumchafulie hapa, tumfutilie mbali hapa. Alafu baada ya hapo mchoro huo unachorwa sasa, tunamfanyeje fanyeje hili litimie. Baada ya hapo wanapewa wale wajenzi. Wajenzi ni mapepo, wajenzi ni majini, yanakuja yanaingia ndani yako. Roho ya mauti inakuja inaingia ndani yako. Wanasema kupitia ajali iwe ndiyo njia yake ya kumshusha kuzimu. Umetoka tu nyumbani vizuri, umevuka tu barabara, bajaji imekukwangua chini, kifo. Kwa hiyo tunaona katika maisha haya tunaoishi, tuishi na Yesu, tuishi katika utakatifu, tuishi na mahusiano mazuri na Yesu, ili tukiwa na mahusiano mazuri, michoro ya uovu inapochorwa kinyume nasi haiwezi kutimia. Mungu atatufunulia ya sirini. Mungu atatuepusha hata inatokea mchoro umetokea, Mungu anaingilia kati. Angalia Danieli alitumbukizwa kwenye shimo la simba, lakini pamoja na hili shimo huyu simba hakumzuru. Angalia hata wale wakina Meshaki, Abednego pia walitumbukizwa katika tanuru la moto. Mchoro ulichorwa pia, hata wao walitumbukizwa, lakini nini kilitokea? Mungu aliingilia kati. Mungu aliingilia kati. Roho wake alikuwa ndani ya ule moto. Alisema tumewatupa watatu, lakini huyu wa nne anayezunguka zunguka, mwenye madaa huyu anayezunguka zunguka, mwenye kiburi ndani yake, anazunguka kwa ujasiri, ni nani huyu wa nne huyu? Hawakujua ni nani. Ndivyo Mungu anavyotulinda. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, uwezo, mamlaka na utisho. Na ndio maana ukiwa na mahusiano mazuri na Yesu, wachawi huwezi kuwaogopa, waganga huwezi kuwaogopa, Freemason ni wadudu tu, ni vitakataka tu, huwezi kuwaogopa. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko adui jinsi anavyoonekana. Kwa hiyo tunaona hata tukijaribu kuangalia mfano mwingine, mfano wa Yusufu, kisoma Mwanzo 37 mstari wa 4 hadi 28. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 hadi 28. Hii inamwelezea habari ya Yusufu. Angalia, Yusufu alikuwa ni mdogo wa mwisho. Yusufu alipewa kibali kikubwa na Mungu. Yusufu alipendwa na baba yake Yakobo. Angalia nini kilitokea, kaka zake wivu. Adui anatumia sana wivu kudondosha wengi. Kupitia wivu michoro ya uovu inachorwa. Maana hata wachawi wanapokaa vikao wanakujadili, nyuma ya vikao vyao, nyuma ya nguvu inayoongoza ni wivu. Kwa nini amefanikiwa? Kwa nini amenunua gari? Kwa nini amejenga? Kwa nini amepandishwa cheo? Kwa nini amezaa watoto na mimi sijazaa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini amepata kazi nzuri? Kwa nini ameolewa? Kwa nini? Angalia Yusufu, alikuwa ni mpole, alikuwa hana shida na ndugu zake, anawapenda ndugu zake, lakini kisa tu amenunuliwa kanzu nzuri na babake, anapendwa na baba yake. Ndugu zake walipanga jinsi ya kumuua, wakaamua kwa ajili ya kushindwa kumuua, basi tumuuze awe mateka. Kumbe unaweza ukampiga mtu teke, ukazani umemdondosha, ukamchafulia mtu, ukamharibu mtu, ukazani umemharibia, kumbe umetumika kuwa ni teke la kumpiga na kumvusha kiwango kingine zaidi. Wengi wanashindwa kujua hii. Angalia chura anapotembea na kuwa analuka luka, lakini ikatokea umeshikwa na hasira ukambutua yule chura, umempiga akaluka mita 700, akaluka mpaka mita 900. Hujamwadhibu yule chura, bali umemsaidia kumwongezea hatua ya mbele zaidi kuliko muda wake wa kufika hizo hatua. Ndivyo ilivyo.
Unapopanga uharibifu, wengi walipanga uharibifu, lakini kupitia uharibifu huo Mungu alitumia kuwa ni daraja la kuwavusha viwango vingine. Ndio maana unakuta wengine, mtu anaweza akakuharibia akisema amekwisha, hapa tumemmaliza, tumemfutilia mbali, lakini wakashangaa kupitia mkono wao, kupitia jaribu lao, kupitia mchoro wao huo huo, Mungu akakupandisha zaidi, wakabaki wanashangaa alivukeje vukeje hapa, aliwezeje wezeje hapa, michoro ya uovu. Hivyo kwa mwaka huu 2025 yamkini upo mchoro wa uovu, yamkini vipo vikao vilifanyika mwaka 2024 wakasema tumemaliza, tumemfuta, kazi ataachishwa, maisha yataharibikiwa, uovu utampata. Yamkini walipanga wakaona mwaka huu 2024 kwa neema ya Mungu umevuka, wanasema sasa twende naye mwaka 2025, huu mwaka asipite. Yamkini wameshakaa vikao juu yako, yamkini wameshachora na michoro, wameshakupangia yamkini na tarehe kabisa kwamba tarehe hii ndiyo mwisho wake, kwisha habari yake, tarehe hii tumemaliza, tarehe hii ni siku ambayo kifo chake kitatangazwa. Yesu anakupenda, ndio maana umeyasikia haya. Weka mkono wako katika kifua chako. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Sante Simba wa Yuda, sante mwamba wa kale, asante Elishadai. Tunaliinua juu jina lako, tunasema asante kwa kuwa unasema nasi Baba. Sante kwa kutuvusha kwa mwaka huu. Yamkini wapo waliotamani tusivuke mwaka huu, yamkini kuna mitego, kuna mishale, kuna milima, kuna mabonde yaliwekwa, wakasema mwisho wake avuki mwaka huu. Lakini Baba, tunakushukuru, ni kwa neema yako tu Mungu unatupenda na ndio maana umetuvusha. Baba, yamkini adui hao hao wamevuka na watoto wao, wamevuka na watoto wako, wamepanga tena kikao kingine, wamepanga tena vikao vingine, wamechora na michoro mingine, wanasema mwaka 2025 havuki tena. Baba, wewe ni Mungu wa haki, maana kiti chako cha enzi ni haki na hukumu. Baba, umenipa mamlaka ya kuvunja, umenipa mamlaka ya kung'oa, umenipa mamlaka ya kuharibu katika jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kila vikao vya uovu. Ninavunja na kuharibu kila madhabahu za uovu. Ninavunja na kuharibu kila sadaka rabo shanda rabo sende riko robo shanda raba sanda rikarantarabo sende riko poso rako robo shanda rabo sende, kila madhabahu iliyosimama kinyume na mtu huyo Baba, ninavunja madhabahu hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kafara, kila damu iliyomwagika inayonena mauti, inayonena uovu, inayonena uharibifu juu ya mtu huyu, Baba, nanyamazisha damu hiyo, ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Kila kuhani aliyesimama akaapa juu ya uharibifu juu ya watoto wako Baba, ninamfyeka rasha rabo sandarakopose rikarantarabo senderikoposo, ninamfyeka na kumshusha kuzimu. Ninafuta michoro yote ya uovu iliyotengenezwa, mitego yote iliyotegwa, kila mishale iliyoelekezwa kwa mtu huyu ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninawaondoa walinzi wote, enyi mapepo, enyi majini, enyi mashetani, enyi majoka, hamna walali tena juu ya mtu huyu, maana mchoro wenu umeharibika, uovu wenu umeharibika. Natembeza mapanga ya damu ya Yesu, nafyeka vichwa vyenu na kuwashusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta majina ya watoto wa Bwana hawa, nafuta majina yetu katika vitabu vya mauti, nafuta majina yetu katika vitabu vya wachawi, na hizo tarehe zilizopangwa na zitengwa na zibounce na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Baba, umenipa mamlaka ya kupanda na panda uzima na panda uhai na panda afya kwa watoto wako hawa. Nang'oa giza na achia nuru yako ikatawale kwa kila mmoja mmoja. Natamka kwa mwaka wa 2025 ulinzi wako Ukatawale katika malango yetu, ukatawale katika uchumi wetu, ukatawale katika nyumba zetu, ukatawale katika kila tunachokigusa kwa kazi za mikono yetu. Ulinzi wako Baba, tunapoingia na kutoka, damu yako ikatufunike na kutuweka huru. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Ninamuinua kila mmoja mmoja, naweka mahusiano zaidi na watoto yako yakazidi zaidi na zaidi Bwana, ukajae rasarakoposharabosinte rikarantarakoposaraboshandarabosinte rantarakoposereboshandarikorobosan, ukajae zaidi ndani yetu. Sante Bwana Yesu, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lenye nguvu, uwezo na mamlaka na utisho pia, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.